Uwepo wa Mungu wetu ukae katika kiti chako cha muujiza, na Mungu awakubariki sana ndugu zetu wa Praise Team. Lakini wewe unayeabudu nasi hapa na wale wanaoabudu nasi kwa njia ya television mbalimbali, ninawaletea neno la Mungu kama lilivyo kwetu katika kalenda za kanisa, mwaka wa kanisa, kalenda ya kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania. Neno letu la siku hii ya leo tulilopewa ni kutoka kitabu cha Injili ya Yohana, ule mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kitabu cha Injili ya Yohana Mtakatifu mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5 ndio neno letu la siku hii ya leo tulilopewa na kutumwa kwa utume wa kalenda ya mwaka wa kanisa, Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania KKKT. Neno kutoka kitabu cha Injili ya Yohana ule mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5, na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa la Mungu liseme amen. Hapo mwanzo kulikuwako Neno, naye Neno alikuwa kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwamo uzima, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuweza. Nayo nuru yakaa gizani, wala giza halikuiweza. Amen. Na hili ndio neno la Mungu. Tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya pendo hili la kimbingu, ya kwamba sisi tuitwe watoto wako na hivi ndivyo tulivyo. Upendo huu ni wa ajabu hata ukamtoa mwana wako wa pekee azaliwe kwa ajili ya dhambi za mwanadamu. Pendo hili ni la kipekee mno. Kama bahari ingekuwa wino na mbingu zikawa karatasi na miti yote ikawa kalamu na kila mtu akawa mwandishi wa kuandika pendo hili ya kuwa mtoto wako azaliwe na umtume katika ulimwengu wenye dhambi. Upendo huu ni wa ajabu, wapita kina cha bahari, wapita upana wa mbingu. Upendo huu ni mkuu na hesabu ni mkuu kuliko wapita hesabu ya miti, na tena wazidi idadi ya watu. Kuandika pendo hili la ajabu, moyo wangu unakuadhimisha na roho yangu ya kutukuza, e Bwana. Hivyo ulitume neno lako asubuhi ya leo, useme na ulimwengu waziwazi, mamia kwa maelfu ya watu waliovunjika moyo na kukata tamaa, uwainue tena na kuganga majeraha ya ndani na ya nje. Baba, uonekane na nguvu ya Roho wako Mtakatifu, ukiachilia pumzi yako yenye neema na hekima na akili na maarifa na ufahamu utokao kwako, uwe juu yetu sasa, ili tuweze kuelewa na kutambua na kuelewa na maandiko. Tamalaki katika mioyo yetu, tuliza mioyo yetu katika hali ya kutangatanga na kuchoka na kukata tamaa. Ondoa uchungu na huzuni, wabariki watu wako, utujalie kuelewa na maandiko. Katika jina la Yesu Kristo tunakuadhimisha Mungu wetu, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sema nasi kwa lugha ya nyumbani kwetu. Amen. Wapendwa mabibi na mabwana, hii ni siku ya kukumbuka kuzaliwa kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Haleluya. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Haleluya. Nisikie vigelegele na shangwe za Krismasi tena. Haleluya.
Neno ambalo tumepewa katika kitabu cha Injili ya Yohana lina mambo mengi ya msingi ambalo Mungu amelituma kwetu, na kanisa limeona vema kujadili mistari mitano tu katika kitabu hiki cha Injili ya Yohana, mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5. Tunayo mambo mengi ya kimsingi. Hapo mwanzo kulikuwako Neno, naye Neno alikuwako kwa Mungu, naye Neno akafanyika mwili, nasi tukauona utukufu wake kama utukufu wa mwana wa Mungu atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Lakini neno hili ambalo tumeliangalia katika mistari hii mitano, tunayo mambo mengi, limejaa theolojia pana sana, theolojia ya nuru na giza, theolojia pana sana. Jana katika siku ya mkesha wa Christmas tumepata nafasi ya kuangalia juu ya kuzaliwa kwa Mwokozi wetu kutoka mimbari mbalimbali. Watumishi wa Mungu wamehubiri kutoka makanisa mbalimbali. Na siku hii ya leo Mungu ametupa ujumbe huu wa kitabu cha Injili ya Yohana wenye theolojia pana ya nuru na giza, lakini pia kwenye falsafa pana ya nuru na giza. Kuna theolojia nyingi hapa sana, lakini nitapenda kuangalia mambo machache katika Injili hii ya Yohana ambayo tumepewa. Na hapa tuna some theological and philosophical point of views ambazo tutapenda kuziangalia, hoja mbalimbali za kitheolojia na hoja za kifalsafa zinazoweza kuongoza maisha yetu, na zimejaa pia nafasi ya salamu za Christmas kwa familia, kwa mtu mmoja mmoja na watu wengi na mataifa mbalimbali duniani. Tunayo mambo ya msingi ya kujadili katika ya kuzungumza na kupata nafasi ya kutafakari katika utume huu wa neno la Mungu. Hapo mwanzo kulikuwako Neno, naye Neno alikuwako kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Milango mistari mitano tu, lakini yenye falsafa pana na yenye theolojia pana. Katika masuala mengi ya kitheolojia, neno ambalo ninapenda liwe pointi yetu asubuhi ya leo ni kama lilivyo pale katika mstari huu ambao nimeusoma. Biblia inasema hivi: ndani yake ndimo ulimokuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Na ninaweza kuweka title yetu ya mahubiri asubuhi ya leo yenye kichwa kinachosema Yesu Kristo nuru ya watu. Yesu Kristo nuru ya watu. Yesu Kristo nuru ya watu. Nuru ya watu. Ndani yake ndimo ulimokuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nuru ya watu. The light of men. Nuru ya watu. Na nitapenda kuangalia juu ya falsafa ya nuru na giza na theolojia yake katika Biblia. Kwanza neno nuru, nuru, light, nuru, light ni neno la kwanza kutoka katika kinywa cha Mungu. Na neno la kwanza katika Biblia hii, neno la kwanza, the first word kwenye hii Biblia, neno la kwanza la Mungu ni nuru, light, nuru. Ni neno la kwanza, ni neno lenye historia, ni neno lenye msingi wa ulimwengu. Neno la kwanza kutoka katika kinywa cha Mungu, the first word from the mouth of God, Neno la kwanza kutoka kwenye kinywa cha Mungu kuitamkia dunia inayokaliwa na watu, light, nuru. Katika kitabu cha Mwanzo ule mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu, nitapenda kusoma ili uelewe sawa sawa kile ambacho nataka kuzungumza hapa. Kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Na kama ulivyosikia pale, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye mwanzo alikuwa kwa Mungu. Sasa nataka niangalie mwanzo ili tuende sawa sawa kujenga hoja mbalimbali za kitheolojia kabla hatujaingia kwenye hoja za kifalsafa na maisha ya siku ya leo. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu alizifanya mbingu na nchi. Hilo sio neno la Mungu, hayo ni maelezo ya mwandishi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Yote hayo ni maelezo. Mungu akasema, ni maelezo, iwe nuru, ikawa nuru. Iwe nuru. That is the word of God. Watheolojia wanafahamu Biblia ina maelezo alafu ina neno linalotoka kinywani mwa Bwana. Na wakati mwingine tunapofanya quotation zozote, tukitafuta neno kuu la kusimamia, kama tulivyosema juzi, unafanya nini hapa Elia? Tunaangalia lile neno ambalo limetoka kwenye kinywa cha Mungu mwenyewe. Na maelezo ya mistari mitatu ya kitabu cha Mwanzo, neno moja pale ambalo Mungu alisema iwe nuru, iwe nuru, let there be light, iwe nuru, let there be light. That was the first word from the mouth of God. Hilo ndio neno la kwanza kutoka katika kinywa cha Mungu. Na nataka uelewe sawa sawa kabla hatujaendelea mbele. Uheshimu neno la kwanza. Hamna awali mbovu hapa duniani. Neno la kwanza Mungu alilotamkia dunia ni nuru. Watheolojia wengi wanafafanua nuru kama maendeleo, ya kwamba Mungu alikuta dunia ikiwa na ukiwa na giza na utupu, na akatamka katika ule ukiwa na giza na utupu, let there be light, na iwe nuru. Na tunapokuja kwenye Injili ya Yohana, anaposema na ndani yake ndimo ulimokuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nuru ya watu ni maendeleo ya watu, future ya watu, matumaini ya watu, kile ambacho wanakiona, future yao, future ya watu. Let there be light, na iwe nuru, na yawe maendeleo, na pawe na uwazi, pasiwe na giza. Sasa Biblia inasema katika mambo machache ya kwamba Yesu Kristo ni nuru ya watu. Ndani yake ndimo ulimokuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Sasa twende taratibu, kuna mambo ya msingi ambayo asubuhi ya leo katika Christmas hii tunapenda tuyajadili kitheolojia na kifalsafa, na tupate neema ya kufahamu mambo machache, na Mungu akupe neema ya kuelewa. Kwa hiyo kama nilivyosema, neno la kwanza ambalo Mungu alilosema kuitamkia dunia ni nuru. Neno la Mungu la kwanza katika Biblia ni nuru. Akasema na iwe nuru, let there be light. Na kama Mungu alitamkia dunia iwe na nuru, uwe na hakika ya kwamba pia Biblia inasema ya kwamba nalo giza lilikuwa limeifunika juu ya uso wa nchi. Dunia ilikuwa na ukiwa, ilikuwa na mambo matatu. Ilikuwa na ukiwa, utupu na giza. Darkness, shameless and shapeless. Hiyo ukiwa, utupu na giza. Formless, darkness, emptiness. Haya mambo matatu: darkness, emptiness, shapeless, formless. Ilikuwa ukiwa, utupu na giza. Na nataka nikuambie kuna mambo matatu. Haya yalikuwa mazito: ukiwa, utupu na giza. Darkness, emptiness, Shapeless or formless. Mambo matatu makubwa. Lakini nuru, Biblia inasema katika kitabu cha Injili ya Yohana, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuweza. Neno lililotamkwa pale ni nuru. Let there be light, na iwe nuru. Na hiyo nuru ilipokuja juu ya uso wa nchi, ukiwa na utupu na giza halikuiweza nuru iliyotamkwa inayotoka kwenye kinywa cha Mungu. Na hii ndio nuru ambayo tunaijadili na tunashirikiana na tunajifunza kwa neno la Mungu katika maisha yetu. Wapendwa mabibi na mabwana, kuna mambo mengi ambayo unaweza ukajiuliza. Mambo makubwa hapa ni nuru. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Lakini nitaangalia kidogo juu ya giza. Kwanza lazima uelewe kuna matatizo ambayo katika theolojia tunasema yalikutangulia na yana umri mkubwa kuliko wewe. Na tatizo linaweza likawa kubwa kwenye maisha yako kwa sababu limekutangulia, lina experience kuliko wewe, lilikuwepo kabla yako na linakufahamu kabla hujaumbwa pengine au kabla hujazaliwa. Mojawapo ni ukiwa, utupu na giza. Haya mambo matatu. Na kwenye Christmas hii wakati tunaadhimisha, kuna watu ambao wengine wapo kwenye ukiwa, wengine wapo kwenye utupu, hawana kitu, na wengine wapo kwenye giza. Mimi haijalishi Christmas hii imekukuta wapi, lakini neno la Mungu lililotumwa ni nuru. Bwana asifiwe. Sikukuu ya Christmas ya mwaka huu imekukuta katika giza la namna gani? Katika giza lipi? Giza la katika maisha yako. Ni giza gani ambalo sikukuu hii inakutana nayo kwenye maisha yako? Je, ni giza la dhambi, au ni uasi, au ni ukiwa, au ni mashaka, au ni madeni, au una kesi, au huoni chochote kinachoendelea katika maisha yako? Unaona giza lipi? Unaona giza kwenye familia pengine, unaona giza kwenye huduma, unaona giza kwenye karama na kipawa, unaona giza kwenye maisha. Haijalishi hata leo baada ya ibada hii haujui kama kuna chakula nyumbani au hakuna chakula. There is no hope kwa sababu ya giza ambalo pengine unatembea nalo. Wengine wako mahospitalini, hata ninapohubiri hapa umepewa taarifa na daktari, una magonjwa makubwa ya moyo, ya figo, kansa. Unaona giza kwenye maisha ya kwako. Wengine mna madeni, wengine wana kesi, wengine wana mahangaiko mengi. Wakati huu wa Christmas ya mwaka huu, nimetumwa kwa neno la Bwana na iwe nuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako wapi watu wanaosema amina? Wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Na iwe nuru kwa jina la Yesu. Let there be light in the name of Jesus. Na iwe nuru kwenye hayo mashaka ambayo unayo. Haijalishi giza ambalo umekutana nalo lina umri mkubwa kuliko wewe, lina mateso makubwa kuliko wewe, hauoni kitu kinachoendelea. Pengine hata wengine walileta mizigo yao ya biashara ili wawahi sikukuu ya Christmas, haikutokea kama ilivyokuwa. Nataka nikuambie Yesu Kristo ni nuru ya watu. Wengine familia zina migogoro, zimechoka, zimekata tamaa. Neno la Mungu leo, hilo giza la kwenye familia Mungu akaliondoe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Washindi wangesema amina. Nisaidie kumpigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Haleluya! Kwa nini? Biblia inasema wala hilo giza halikuiweza nuru, maana nuru yang'aa gizani. Kwa maana nyingine, haijalishi changamoto ambayo imeleta giza kwenye maisha yako, ukiangalia unaona giza, hauoni matumaini, hauoni mahali pa kwenda. Nimetumwa kwa neno la Mungu, hilo giza halijawahi kuiweza nuru, na let there be light, na iwe nuru kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana akafanye njia mahali pasipokuwa na njia. Yeye akaguse macho yetu tukaone sawasawa. Sema amina. Unajua kwa nini amina zimekuwa chache? Giza lilikuwepo kabla hujaumbwa. Yaani giza lilitangulia kabla wewe haujaumbwa. Linajua kuzima maisha yako. Lilikuwepo tangu asili. Kabla mbingu na nchi hazijaumbwa, giza lilikuwa pale. Na tambua kabisa ya kwamba wakati mwingine hapa duniani Mungu akakupa kanuru kadogo, nuru ya elimu, nuru ya kipawa, nuru ya neema, ukaona kamwanga fulani kwenye maisha yako, nuru ya kuzaliwa pengine na viungo vyako vyote, nuru ya wewe kupumua, kutumia oksijeni hii bila kutumia mashine, ukaona kanuru ka elimu, pengine ka degree, pengine ka cheti, ukaona nuru ya wewe kuwa mzima leo, haujalazwa hospitali, haupo kule, yani ukapata kanuru kadogo. Tumia ile nuru to the maximum na heshimu ile nuru. Acha manunguniko kwa jina la Yesu. Unajua kuna watu wengine hapa wanajiuliza maswali. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema katika speech yake mojawapo, akasema kuna watu ambao wanang'ang'ana wakati wa Christmas kuuliza viatu. Sina kiatu, siwezi kwenda kanisani, sina kiatu. Lakini kuna mtu mmoja anasema sina mguu. Wewe unazungumzia kiatu na watu ambao hawana mguu kabisa. Wewe unaangalia saa zote, unabadilisha kabati zima, ushajaribisha nguo 20 na unaangalia rangi. Kuna watu ambao hawaona macho ya kuona, ni vipofu, ni walemavu wa macho, hawaoni, hawajawahi kuona flowers, hawajawahi kuona chochote. Kama Mungu anakupa nafasi ya nuru, tumia hiyo nuru ulionayo to the maximum. Alafu kanyaga pole pole, nenda taratibu sana, uwe na adabu, uwe na self discipline, uwe na life discipline, uwe na nidhamu ya maisha na nidhamu binafsi. Unajua kwa nini? Giza is there. Giza liko pale, lilikuwepo kabla. Ndio maana na watu wachache Mungu anawabariki, anapata biashara, anakuambia nimeenda Dubai, nimeenda China, fungua na biashara hii na nyingine na nyingine, lakini ghafla anazimika, haonekani tena. Kwa nini? Giza. Giza lilikuwepo. Na ukija kukutana naye kwa ukaribu, hivi kwa nini mpaka umezimika namna hii? Atakwambia tu aliwahi kukutana na dhambi, giza likashikilia maisha yake, na mahali ambako alimess up au hakwenda kwa adabu katika nuru ambayo umepata. Kuna watu wana influence ya kisiasa, kuna watu wana influence ya neno la Mungu, wahubiri wana neema, lakini lazima uende kwa adabu, lazima uende kwa adabu. Ukikutana na mtu ambaye ndoa imevunjika na anapita kwenye kipindi kigumu, ni kwa sababu wakati wa nuru hakuwahi kujua ya kwamba giza lilikuwepo kabla yeye hajakuwepo. Kuna watu wengi walikuwa wanapata kazi nyingi za ma MC, wengine walikuwa makatera, wengine ni mainjinia. Akawika kweli, anatafutwa kila sherehe ni yeye, kila site ni yeye, ofisi imejaa mabarua ya tenda mbalimbali, amepata tenda yeye. Mwisho akasahau ya kwamba giza lilikuwepo kabla ya yeye kuumbwa. Na leo hana kazi kwa sababu hakujua ya kwamba giza lilikuwepo. Mtu anaweza akazimikiwa njiani ghafla akaingia kwenye taabu na mateso. Ni maombi yangu asubuhi ya leo tunapotafakari juu ya falsafa pana na theolojia pana ya nuru na giza, na Yesu ambaye ni nuru ya watu, maendeleo ya watu, faraja ya watu, muono wa mtu na watu, upate kuelewa sawasawa kile ambacho tunazungumza kwa neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni maombi yangu, nuru uliyopata ya ndoa ya kuitwa Mrs. Fulani iheshimu. Nuru uliyopata ya ndoa ya kuitwa Mr. Fulani iheshimu. Nuru uliyopata ya kupata watoto unaitwa baba fulani, mama fulani, iheshimu. Nuru ya kitaaluma pengine uliyopata iheshimu. Asikupoteze mtu. Na usipoteze muda ambao Mungu amekupa duniani, haurudi mara ya pili.
Lakini nenda taratibu ukijua kulikuwepo na utupu, kulikuwepo na giza, kulikuwepo na ukiwa. Unajua kuna watu wengine pia wakipata madaraka wanalewa ulevi wa madaraka, wakipata yani hivyo hata Christmas yani haelewi. My dear friend, kulikuwepo na giza, kulikuwepo na utupu, kulikuwepo na ukiwa kabla wewe hujaumbwa. Be aware, uwe na adabu. Na kama kuna mtu amekutishatisha sana hii Christmas, amekupelekea pelekea vimaneno uvielewi, nisaidie kumwambia maneno haya. Kulikuwepo na ukiwa, kulikuwepo na giza, kulikuwepo na utupu kabla hujazaliwa. Kwa hiyo uelewe, tunaposema maisha, tunapozungumza juu ya adabu ya maisha, yani ile adabu ya maisha ambayo unaweza ukamwona mtu ana adabu kabisa, sio adabu ya kumwogopa mchungaji. Kuna watu hapa ambao ni wapuuzi tu, lakini wanajificha mchungaji asielewe. Sio adabu hata wakati wa Christmas. Sio adabu ya kuogopa mke wako asijue. Sio adabu ya kuogopa mume wako asijue. Ni adabu ya kujua ya kwamba kuna nature iliyokuwa inashikilia hii dunia. Kulikuwepo na ukiwa na utupu na giza, na ukafanya mchezo, one mistake, utarudia kwenye giza, kwenye utupu na ukiwa, maana vilikuwepo. Once unapoingia, unapojaribu kufunga mlango na ukaona ya kwamba hakuna mtu anayekuona, ukakaribisha giza kwenye maisha yako, omba Mungu giza lisikujie. Omba Mungu giza lisiamue kuhamia kwako. Likihamia hamna mahali unaenda. Ndio yale tunayosema, mambo yangu hayaendi, sioni chochote kinachoenda, lakini ulikaribisha giza. Kuna kitu cha giza ulichokikubali kwenye maisha yako. Ni lazima uelewe, na Mungu akusaidie uweze kuelewa sawa sawa. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto wa mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Pigie Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya. Lakini nataka kuzungumza hapa jambo la msingi la kitheolojia. Kuna giza la akili na ufahamu. Hilo ndilo ambalo nataka nitiki nalo hapa. Giza la akili na ufahamu. Hebu soma pamoja nami kitabu cha Waefeso ule mlango wa kwanza mstari wa 18. Niwekee Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 18. Wapendwa mabibi na mabwana, kuna giza la akili na ufahamu. Na hilo giza la akili na ufahamu ndio baya kuliko giza lingine lolote hapa duniani. Giza la akili na ufahamu. Kitabu cha Waefeso ule mlango wa kwanza mstari wa 18. Biblia inasema hivi: macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Nitarudia tena. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu na urithi na utajiri wa utukufu wake na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Macho yenu yatiwe nuru. Pale nataka kufafanua. Macho yenu yatiwe nuru. Nataka kuangalia hivi. Lakini mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wake jinsi ulivyo. Sasa macho ubaoni. Niangalieni mimi. Yesu ni nuru ya watu, na lazima macho yetu yafunguliwe. Maombi yangu katika Disemba ya mwaka huu ni macho yetu na macho yako yafunguliwe, uweze kuona utukufu wa Mungu. Kwanza kuziona fursa na kuzitambua. Kama kuna giza baya, ni giza la akili na ufahamu, ambalo kitabu cha Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 18 unasema giza la ufahamu. Na unaweza ukasema, mchungaji, unazungumza nini unaposema giza la ufahamu? Katika kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 21 mstari wa 14 mpaka wa 20 utakuta habari za Hajiri. Sisomi, utakwenda kusoma nyumbani kwako. Kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 21 mstari wa 14 mpaka ule wa 20 utakwenda kusoma baadaye. Biblia inasema hivi: Hajiri alipoondoka nyumbani akapewa chupa ya mafuta, chupa ya maji, kiriba cha maji, na akakatiza jangwa. Akiwa anaenda katika jangwa akapotelea katika jangwa. Yale maji kwenye chupa yakaisha. Na yale maji yalipoisha kwenye chupa, akamtupa mtoto mdogo, kijana wa miaka kadhaa, miaka 12, 14, 15, kijana anaitwa Ishmael, akamtupa chini ya kijiti kimojawapo huko jangwani. Hajiri akakimbia mbele za mtoto akasema, nisimuone mwanangu akifa. Hajiri akalia na Ishmael akalia. Na Biblia inayosoma inaniambia malaika akaja akamwambia Hajiri, unalia nini Hajiri? Rudi ukamchukue mwanao, maana Mungu amesikia kilio cha mtoto huko aliko. Na Biblia ninayosoma inaniambia Hajiri aliporudi kwenda kumchukua mtoto, ghafla macho ya Hajiri yakafunguliwa, akaona chemichemi ya maji, kisima cha maji katikati ya jangwa. Hii ina tafsiri gani? Kuona kisima cha maji katikati ya jangwa, kuona chemichemi ya maji katikati ya jangwa ni giza. Mungu hakulipasua jangwa likatoka chemichemi. Si muujiza wa kufungua kisima. Ni kisima katikati ya jangwa kilikuwepo, lakini macho ya Hajiri yalikuwa hayaoni kwa sababu ya utajiri. Anaposema macho yenu na mioyo yetu ifunguliwe, itiwe nuru, iweze kuona utajiri, iweze kuona neema, iweze kuona uwezo wa Mungu jinsi ulivyo katika maisha yetu. Ni nuru, ni nuru inayoweza kufungua macho yetu. Sasa mimi ninapoangalia sana wakati huu wa Christmas katika neno hili, ile nuru ambayo ni nuru ya watu. Yesu Kristo ni nuru ya watu. Macho yetu yatiwe nuru, macho yetu yaone, macho yetu yasaidiwe kuona. Ni maombi yangu, macho yako yaone, yaone fursa, yaone vitu ambavyo hudhanii kuviona. Ni maombi yangu hivi leo, ni maombi yangu, macho yako yatiwe nuru, yaone sawasawa. Kuna wakati ambao unaangalia, hata Hajiri alikuwa amefika pale jangwani akawa anaangalia haoni, lakini ni maombi yangu baada ya Christmas ya mwaka huu uone vitu ambavyo hapa Dar es Salaam hujawahi kuviona, familia yako hujawahi kuviona, kazini kwako hujawahi kuviona, mambo ambayo hujawahi kuyaona. Acha Mungu ayaonekanishe na uyaone katika maisha yako. Sema amina, alafu mpigie Bwana makofi mengi na vigelegele vya shangwe. Piga tena, Yesu asikie. Haleluya! Macho yako yaweze kuona pale pale katika lile jangwa. Na nilishawahi kufundisha hapa nikasema upako huu wa visima mpaka kesho kule Saudi Arabia ndio uchumi wao wanaochuma dunia nzima, kwa sababu wamebaki kwenye uchumi wa visima. Lakini Ibrahim alipoenda kumtoa mwanawe Isaka kwenye mlima wa Moria, akaweka madhabahu, akachukua na kisu anataka kumchinja mwanawe. Malaika wa Bwana akamwambia Ibrahimu, usinyoshe mkono juu ya mtoto huyu, maana sasa nimejua unaniamini. Kama nilikupima na kukujaribu from test to testimony, nimeona kabisa ya kwamba una utashi na unauelewa na unamcha Mungu na kumtegemea Mungu. Na kile ambacho kilifanyika, ndipo Ibrahimu akainua macho yake akatazama kondoo amenaswa kwenye kondoo dume amenaswa kwenye kichaka, akamtoa yule kondoo kuwa sadaka. Alipofika hakumuona. Sasa mimi ninawatakia baraka ya Christmas na ya mwaka mpya. Wako wapi wanaopokea hiyo baraka ya mwaka mpya? Mambo ambayo hukuwahi kuyaona wala hujawahi kuyafikiri. Biblia inasema hivi, mambo ambayo jicho halikuwahi kuona wala sikio halikuwahi kusikia, Mungu ameyafungua kwa ajili ya wateule wake na wale wampendao. Na mimi ninakuombea mambo ambayo macho hayajawahi kuona wala sikio haliwahi kusikia yakatendeke kwenye maisha yako. Sema amina, halafu nisaidie kumpigia Bwana makofi ya shangwe. Hayo makofi hayatoshi, piga tena haleluya. Oh my God, my Lord.
Huyo Mungu aliyefanya kwa Hajiri afanye na kwa maisha ya kwako, sema amina. Huyo Mungu aliyefanya kwa Ibrahimu afanye na kwa maisha ya kwako. Lile giza la macho, kuna mambo ambayo haujayajua kwenye familia, kuna mambo ambayo haujayajua kwa sababu ya karama na kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kuna mambo ambayo giza la dunia lilikuwa limeyafunika. Ni maombi yangu hivi leo, hilo giza liondoke kwa jina la Yesu, na iwe nuru. Haleluya tena, na iwe nuru kwenye maisha ya kwako. Wako wapi washindi wanaosema amina, wanaoweza kumpigia Jehova na vigelegele vya shangwe? Hayo makofi hayatoshi, piga tena Yesu asikie. Oh my God, ninaitabiria familia yako nuru kwa jina la Yesu. Watoto wako na wapate neema ya nuru, kazi za mikono yako na ziwe na nuru. Hautabakia pale pale. Kama ulikuja unalia, acha uondoke ukiwa unatabasamu. Oh my God, washindi wangesema amina na wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Piga Yesu asikie. Haleluya. Hata wale watu walikuwa wameshajua kabisa una mangamanga, baada ya Krismasi hii na mwaka huu wakuone ukiwa mpya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na ukiwaona ni jambo moja tu, ya kwamba wala giza halitaiweza hiyo nuru. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Hey, ninasimama kwenye madhabahu hii nasema giza ulilokuja nalo hapa halitastahimili kwenye hiyo nuru. Hilo hayo makongo. Wako wapi watu washindi hapa? Nataka nione watu washindi. Oh my God, haijalishi familia ina giza, maisha yako yana giza, watoto wako wamekuwa giza kwako. Kuna mambo ambayo umetembea kwenye ukiwa, kwenye utupu na giza. Hiyo kampuni umepata hasara mwaka mzima. Let there be light in the name of Jesus. Na iwe nuru, sema amina. Piga vigelegele vya shangwe. Haya ya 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 ya. Hallelujah. Wako wapi makofi na vigelegele? Hallelujah. Kuna watu wamekusengenya mwaka huu, wamekusumbua. Nina neno moja juu yao, wala hilo giza halikuiweza nuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wala hiyo giza halitaiweza hiyo nuru. Watu watakuuliza hivi ilikuwa kuwaje? Nisaidie kuambia jambo moja tu, hilo giza halikuiweza nuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hiyo hasara haitaweza faida hiyo biashara yako kwa jina la Yesu. Hiyo hasara haitameza mtaji wako kwa jina la Yesu. Hayo maneno hayatakuondoa kwenye nafasi yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako hapo washindi wanaosema amina hapa? Haya ya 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 ya. Ninatangaza hiyo nuru ya Jehova na iwe juu ya kila mtu aliyepo hapa, kila mtu anayesikia sauti hii, hiyo nuru. Wengine wameshamfikiri ngoja tuende Christmas, tukirudi likizo tunakuja kumaliza habari yake, atafukuzwa kazi, Januari hana kazi. Badala yake utapokea cheo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hayo mambo ya giza haitaiweza nuru hata siku moja. Nuru haijawahi kushindwa na giza. Hey. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Lakini jambo la pili ninalokuombea na ninachotamani uombe mwaka huu unapoisha na kwenye maadhimisho ya Christmas ya mwaka huu, macho yako yatiwe nuru. Wako wapi watu wachache wanaosema macho yangu yatiwe nuru? Hebu nisaidie kumwambia jirani yako, macho yako yatiwe nuru. Kuna giza limekutisha. Kuna giza la machoni, giza la ufahamu ambalo limekutisha, limekuonyesha hufai, limekuonyesha umeshindwa, limekuonyesha hautainuka tena. Hilo giza limekutisha, macho yako yameona woga. Ni maombi yangu macho yako yaguswe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uone tena kwa jina la Yesu. Wako hapo watu wachache hapa wanaosema na nione tena. Ninakutangazia hivi leo, na uone tena kwa jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako, sema amina. Uone tena, uone tena. Hajiri aliona tena, Ibrahimu akaona tena. The next is you, na uone tena. Watu waliokuwa wameshakuweka pending, wameshakuleftisha, manake ikitokea msiba huwezi kutoa rambirambi, ikitokea harusi huwezi kuchangia, watakurudisha kwenye grupu. Lakini oh my God, oh my God, oh my God, oh my God.
Halafu akikuuliza utawaambia nimeona tena kwa jina la Yesu Kristo. Nimeona tena. Nimeona tena. Macho yako yatiwe nuru, uone tena. Ninasema kwenye hiyo biashara uone tena, kwenye hiyo project uone tena, kwenye hiyo ofisi uone tena, kwenye hicho cheo uone tena, kwenye kazi ya mikono yako uone tena. Hilo giza Mungu aliondoe. Tunapoachilia nuru ya Christmas ya mwaka huu, hakuna position inabakia na giza. Hata kama kuna chawa wameshatengeneza giza, wewe utaenda na zaidi ya kuenda na utashinda na zaidi ya kushinda. Maadhimisho ya mwaka huu kwenye hiyo ofisi, iwe ya serikali, iwe ya binafsi, iwe ya taasisi mbalimbali, wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda. Sema amina, halafu piga vigelegele vya shangwe. Hallelujah. You know why? Unajua kwa nini nakutangazia ushindi? Wala giza halikuiweza hiyo nuru, na hiyo nuru ilikuwa nuru ya watu. Hallelujah. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Hallelujah. Wapendwa, hata sisi wengine tulishatengenezewaga giza sana, lakini giza halikuiweza nuru. Si kwamba ni wewe peke yako, hata kwenye familia yetu tumetengenezewa giza sana, lakini hilo giza halikuiweza nuru. Wako wapi watu wanaosema giza halitaiweza nuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai? Hey. Tangu kijijini kwenu kuna watu wanatengeneza giza, hawataki pale pajengwe, hawataki huyu mtoto wa huyu mama, mama mwenyewe mjane, asome afaulu, hawataki huko kazini afanikiwe, wanaroga usiku na mchana. Lakini ndio kwanza ninasimama kwenye madhabahu kukuambia wewe mwaka na mwaka huu na mwaka ujao na maisha yako yaliyobakia utafanya mambo makubwa, kwa sababu hapana uganga kwa Israeli wala hakuna uchawi kwa Yakobo. Na nyumbani kwenu, mahali ambako ulishapaona pana giza, let there be light in the name of Jesus. Na iwe nuru kwa jina la Yesu. Wako wapi washindi wanaosema amina? Wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Lakini nuru ya kuona kizazi kijacho, hiyo ni aina ya nuru, nuru ya kuona kizazi kijacho. Na hapa nataka kuzungumza taratibu kabisa kwa upole, na leo nasikia kufundisha kuliko kuhubiri. Nuru ya kuona kizazi kijacho, next generation and African philosophy. Kizazi kijacho na falsafa ya Kiafrika. Unisikilize sawa sawa. Next generation and African philosophy. Falsafa ya Kiafrika juu ya kizazi kijacho. Wapendwa, kuna nuru ya kuona kizazi kijacho. Na hii falsafa ni pana sana katika Afrika kuliko mahali pengine pote. Watu wengi leo wako vijijini, wengine wako Mbeya, wengine wako Arusha, wengine wako Singida, wengine wako Kilimanjaro. Kila mtu ameenda mahali mahali kwa ajili ya Christmas na sikukuu za Christmas na mwaka mpya vijijini. Lakini huko vijijini ni kwenye mashamba ya babu zetu, vizazi viwili vilivyopita, vizazi vinne vilivyopita, vizazi vitano vilivyopita, vizazi 10 vingine vilivyopita, hata 15, hata 20, vyovyote vile. Walishika mashamba, waliona future, waliona mbele. Na leo utaona Wahaya wamepanda ndege, wako Bukoba Kanyigo, Bukoba Kamachumu. Of course wametokea ma university mbalimbali, walikuwa wana exchange ndege huko Amsterdam na Dubai of course, na walifanikiwa kuconnect na wakaja Bukoba kwenye mashamba ya baba yao na babu zao. Hayo mashamba wakushika wao. Hawa Wachaga akina Mushi wote, wote akina Mushi, sijui akina Kimaro, sijui akina nani, wote waliokwenda huko Moshi, mashamba yao si yao, Ni ya baba zao, babu zao waliokuwa wana jicho la kuona kizazi kijacho. Next generation African philosophy. Hawa wazee hata wengine waliapiza mashamba haya yasiuzwe. Na kuna falsafa ya Kiafrika, shamba la ukoo haliuzwi. Hao akina Mwakipesile wa Mbeya, shamba la ukoo haliuzwi. Hawa akina Kamugisha wa Bukoba, hao akina Rueguza, Ruegasha, hao akina Mkude wa Morogoro, mashamba hayauzwi. Hawa akina Sanga wa Iringa, mashamba ya ukoo hayauzwi. Hawa kina Kadiva na Mshana wa Upare, mashamba hayauzwi ya ukoo. Next generation and African philosophy. Wanaangalia falsafa ya Kiafrika juu ya macho ya kuona kizazi kijacho. Lakini wanafurahia leo, wamepamba nyumba zao, wanaenda, wameaga mjini, naenda kwetu. Lakini kwenye shamba la babu ambalo aliangalia next generation, kizazi kijacho. Hii ni familia. Kwa hiyo ninapozungumza juu ya nuru ya kuona kizazi kijacho, ni falsafa ya Kiafrika according kutokana na falsafa za Kiafrika, lakini kutoka kwenye familia. Familia inaheshimu na ina msingi. Mahali vitovu vyetu vimezikwa ni kwenye falsafa ya next generation, kizazi kijacho. Nataka uelewe sawa sawa. Mwambie jirani yako kizazi kijacho kutoka kwenye familia yenu. Baba zenu, babu zenu waliyaona hayo, na bibi zenu waliyaona hayo, kizazi cha Kiafrika. Lakini misingi ya uongozi wa bara la Afrika, misingi ya uongozi wa bara la Afrika ni next generation philosophy, ni kizazi kijacho. Bara hili la Afrika linafahamu, linaenzi, linaheshimu juu ya kizazi kijacho. Afrika wanaangalia kizazi kijacho. Babu zetu hawakwenda shule, hawakuwa wanajua kusoma wala kuandika wengine kabisa, wala kuhesabu. Lakini falsafa ya mtoto wa mtoto wangu wa mtoto wangu walikuwa nayo. Na ndio maana majeneza watafia Dar es Salaam, watafia Ulaya, watafia Washington DC Marekani. Utakuta majeneza yanaenda kwenye mashamba ya familia, wanaenda kuzikwa kwenye vitovu vyao. Na uongozi wa Kiafrika, viongozi wa bara la Afrika walifahamu, kwa sababu wanatokana na familia zinazoangalia juu ya next generation au wenye falsafa ya kizazi kijacho. Macho ubaoni sasa. Swali gumu la kujiuliza leo kwenye maisha yetu na kwenye kizazi chetu, next generation or next election? Ni kizazi kijacho au ni uchaguzi ujao? Ni kizazi kijacho au ni uteuzi ujao? Ni kizazi kijacho au ni uchaguzi ujao? Wapendwa, vikundi vya kwaya, kwaya kuu, kwaya ya uinjilisti, kwaya ya tarumbeta, kwaya zote na kwaya ya uamsho na vijana. Hivi ninyi viongozi, niwaulize, mnatengeneza kwaya ya vizazi vijavyo au mnaangalia uchaguzi ujao? Au mnaangalia uteuzi ujao? Falsafa ipi mnatembea nayo? Nasema mchungaji, unazungumza nini? Nasema hivi, falsafa kwa mtu mwenye utashi anapoiongelea Christmas huachi kumtaja Herode. Herode, Yesu Kristo aliyezaliwa zamani za mfalme Herode.
Herode alikuwa na falsafa inayopingana na falsafa ya Kiafrika. Hakuangalia next generation, aliangalia next election, next position. Aliangalia, hakuangalia uchaguzi, hakuangalia kizazi kijacho, aliangalia uchaguzi ujao na nafasi ijayo. Akatuma watu waliposikia kuna Yesu amezaliwa, mfalme wa Wayahudi, akaua watoto wote wa kiume, akakill next generation. Na kuna roho, narudia tena, roho imeonekana katika Agano la Kale, imeonekana katika Agano Jipya, very tough, ni giza la kutokuona kizazi kijacho. Mfalme katika Agano la Kale, Farao akawaua watoto wa kiume kwa sababu ya mawazo yale yale, next generation or next election, ni uchaguzi ujao au ni kizazi kijacho. Hii si falsafa inaanza leo, ni kizazi kijacho au uteuzi ujao. Lazima uelewe, ukiwa kiongozi uwe na mambo mawili. Uwe kiongozi wa kwaya, mzee Kadiva, uwe katibu wa baraza, wazee wa kanisa, lazima muelewe juu ya mambo mawili. Ama una roho ya Herode na ya Farao inayoua kizazi kijacho kwa sababu ya leo ya kwako kwenye madaraka. Hilo lazima uelewe. Lakini lazima uelewe pia ya kwamba ama kama ukuwa na ulevi wa madaraka, basi lazima uwe na filosofia ambayo iko very supportive na kila kitu ulicho nacho. Falsafa ya kizazi kijacho ni watu wachache na viongozi wachache wanaoangalia kizazi kijacho, lakini asili ya Kiafrika ni asili ya kizazi kijacho. Herode, huwezi kuwa watoto wote wa kiume. Kizazi kijacho unakiua ili wewe uketi. Unaua kizazi cha kesho kwa ajili yako leo. Herode yani hakufika mbali. Farao alikufa akanyongwa na bahari ya Sham na magari 600 ya vita na wapiganaji wake. Hakufika mbali. Herode naye hakufika mbali, akafa. Malaika akamwambia Yusufu na Mariamu, nenda, maana walioitafuta roho ya mtoto wamekufa. Uwe na hakika unapokuwa na leadership, Herode type of leadership, si tu kwamba wale watu unaowatesa wasubiri. Haleluya. Si kwamba wale watu unaowataabisha wanakusubiri ufe, lakini mbingu zenyewe, hata Mungu na malaika zake wanakusubiri siku ya kuondoka kwako. Sasa ninataka kuzungumza nini hapa kwa haraka? Nataka niseme Christmas hii, falsafa ya Herode ya kuua watoto ili yeye aendelee kuwa mfalme. Je, awe mfalme wa miaka mingapi kwa mfano? Atawale kwa miaka mingapi kwenye maisha yake? Na hii ni falsafa inayomgusa kila kiongozi aliyeko kwenye organization, aliyeko kanisani, aliyepo kwenye taasisi, aliyepo serikalini, kila kiongozi, hata wa familia. Tena viongozi wale wa familia, family leaders, wale ambao ni vichwa vya familia, lazima waangalie next generation ambayo ni msingi wa babu zetu. Wapendwa mabibi na mabwana, tunakumbuka viongozi wachache wa Afrika walioishi na falsafa hii ya kizazi kijacho. Walikuwa wanaangalia next generation. Mababa wa kanisa waliosimama wakaangalia next generation. Tunaye Bishop Stefano Ruben Moshi, Dr. Stefano Ruben Moshi, ambaye alisimama kwa zamu ya kwake. Baba Askofu Dr. Stefano Ruben Moshi, mwasisi wa hospitali ya KCMC, ardhi zaidi ya ekari 1000 mpaka leo hazijawahi kujaa. Pana majengo, pana university. Aliangalia juu ya next generation, kizazi kijacho. Bishop Stefano Moshi Askofu hayati Baba Askofu Dr. Josia Kibira wa Bukoba. Watu wa Bukoba wanaweza wakimsikia Kibira wanaelewa kwamba Baba Askofu hayati Joseph Kibira, yani Josia Kibira wanafahamu watu wa Bukoba. Alikuwa anaangalia juu ya next generation, kizazi kijacho. Kardinali Laurean Rugambwa, mzee Baba Kardinali Rugambwa, baba yetu Laurean Rugambwa, kardinali wa kwanza wa Kiafrika, kardinali wa kwanza Mwafrika, aliangalia juu ya kizazi kijacho. Askofu John Sepeku, Waanglikana wanamfahamu. Askofu John Sepeku, nilimsikia nikiwa na meno mawili, aliangalia juu ya kizazi kijacho. Askofu Teofilo Kisanji wa Moravian aliangalia juu ya kizazi. Yaani ukitamka Askofu Teofilo Kisanji wa Moravian wote wanamfahamu. Na watu wa Mbeya wanafahamu. Na contribution yake kwenye jamii, maji, umeme, barabara, hospitali, maisha ya watu, kiroho cha watu, waliangalia kizazi kijacho. Bishop Desmond Tutu, Askofu Desmond Tutu wa South Africa, aliyesimama kinyume cha ubaguzi wa rangi kule South Africa, aliangalia juu ya kizazi kijacho. Viongozi wachache wa serikali walioangalia vizazi vijavyo, waliolala, natamka wale waliolala, walioitwa, ambao Mungu amewapumzisha kutoka maisha haya. Viongozi wa serikali za Afrika, kuna Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wa Tanzania, kizazi kijacho. Mzee Karume wa Zanzibar, Mzee Karume mwasisi wa mapinduzi, mzee wetu Karume aliangalia juu ya kizazi kijacho. Nelson Mandela wa South Africa, kizazi kijacho. Samora Machel wa Mozambique, kizazi kijacho. Dr. Apollo Milton Obote wa Uganda, kizazi kijacho, next generation. Jomo Kenyatta wa Kenya, next generation. Seretse Khama wa Botswana, next generation, kizazi kijacho. Sio next election, next generation. Nnamdi Benjamin Azikiwe wa Nigeria, next generation. Na Tanzania, Mwalimu Nyerere aliheshimu sana hawa wapigania uhuru. Tuna mtaa unaitwa Azikiwe. Huyu ni rais wa kwanza wa Nigeria, Azikiwe. Lakini Patrice Lumumba wa Kongo, na leo tuna mtaa unaitwa Lumumba kule Kariakoo, Kongo, alikuwa waziri mkuu, aliangalia juu ya kizazi kijacho. Uwe na uhakika na mawazo ya kizazi kijacho. Uwe na uhakika. Ukiwa na mawazo ya kizazi kijacho, ukawa na mawazo ya kizazi kijacho, una baraka za baba yako, babu zako, una baraka za kanisa, na una baraka za waasisi wa nchi walioasisi nchi na bara la Afrika. Hapa nazungumza na viongozi wenzangu, mtanielewa sawa sawa. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Hebu nione mikono michache ya watu wachache. Unajua kuna fujo, kuna uonevu, kuna maumivu, kuna kuumizwa wakati mwingine, na tunacheza michezo ya yani hivyo hivyo, na kupoteza nguvu kubwa ya watu ambao wangeweza kuzalisha kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya taasisi, kwa ajili ya familia. Wale waliopoteza nuru ya kizazi kijacho ni shida, na moja wapo ni Herode. Na hakuna mahali pengine pa kudiskasi, ni wakati wa Christmas tunapoweza kumwambia Herode, next generation or next election, ni uchaguzi ujao au ni kizazi kijacho. Herode unayeua watoto wa kiume ili nini? Upate kubaki milele. Wapendwa mabibi na mabwana, nina mambo machache hapa ya kusummarize katika salamu zangu za Christmas ya mwaka huu. Kwa namna ya kawaida, Mungu akakutuma kuwa kwenye nafasi yoyote, kuanzia kanisani mpaka nje kwenye taasisi mbalimbali.
Ninaomba ukiwa na roho ya next election, uchaguzi ujao, uteuzi ujao, utaua watu. Utaua watu. Utakuwa chawa, utakuwa mfitini, utajihangaisha na utahangaika kuzima watu na nafasi zao. Lakini ukiwa na falsafa ambayo unakuwa very much supportive, unakuwa na nguvu inayokuprotect, nguvu ya asili ya baba zetu waliangalia kizazi kijacho. Nimetaja maaskofu, madhabahu iliangalia kizazi kijacho. Nimezungumza waasisi, akina Mwalimu Nyerere, akina Mzee Karume waliangalia kizazi kijacho. That is the foundation. Huo ni msingi wa maisha yetu ya uongozi. Ukiwa kule nyumbani kama ni baba ukakataa, huangalii kizazi kijacho, unakuwa na roho ambayo tunaizungumza, I, me and myself. I, me and myself. Utaua watu. Nataka niseme taratibu. Kuna baadhi ya watu wanapeleka mtoto kwenda kumtoa kafara. Jamani, si tunajua mtoto akatolewe kafara, awe zozeta pengine, awe ndondocha, amejiunga na matimu ya kishetani ya uchawi ili afanye biashara afanikiwe kule Kariakoo. Hivi ni next house, next car, next city, raha ya baadaye au kizazi cha baadaye. Tena unaambiwa mtoto wako wa kiume, yule wa kiume kamharibu. Mtoto wako kamtoe. Kafanye hivi. Hivi ni next generation, ni kizazi kijacho, au ni raha ijayo, au position, nafasi ijayo? Watu wenye maisha ya kuangalia nafasi ijayo wamejawa na roho ya Herode ambayo lazima itaenda na kuua tu, haitaacha, itaua watu, itaua kwenye kwaya, itaua kwenye familia, itaua kwenye jamii, itaua kwenye taasisi, itaua watu kwa sababu ya hiyo idea chafu, falsafa mbaya inayoua. Njoo hapa mheshimiwa mbunge, njoo. Njoo hapa. Nataka nitoe mfano kwa huyu bwana hapa. Na namaliza mahubiri yangu. Bwana asifiwe. Huyu ni mheshimiwa, huyu ni mwanangu. Kwanza ni mtoto wangu na hapa yuko na mzee wake. Huyu ni mwanangu. Nimefanya mentorship, nimemlea, nimemtunza. Huyu ni mwanangu. Kwanza dogo, hongera kwa master's degree. Juzi university gani? Ame graduate master's degree, degree ya pili Arusha University. Pigeni makofi ya degree ya pili. Hayo ya degree ya kwanza, piga ya degree ya pili. Kwa hiyo ninakupongeza sana mheshimiwa mbunge. Huyu ni mbunge, lakini huyu ni mwanangu. Hapa kwanza ni nyumbani, ni mwanangu. Lakini pili, mimi ni mchungaji wake. Huyu ni mzee wa kanisa hapa. Unamwona alivyo mrefu, alivyo giant. Na hichi kichwa kimepata degree ya pili juzi. Hivi akianza kufikiria juu ya next election kwenye baraza la wazee, badala ya kufikiri maendeleo ya usharika huu, anataka kuwa katibu wa baraza, anataka si kwenda kwenye kamati ya utendaji, anaangalia juu ya next election badala ya kuwaza juu ya usharika huu wa Kijitonyama. Ni hasara. Ana mahali anaenda huyu. Hawezi kupigana na upako wa Josia Kibira, hawezi kupigana na upako wa Teflo Kisanji, hawezi kupigana na upako wa Baba Askofu Stefano Ruben Moshi. Nataka nikuhakikishie nature itamtoa nje. Hawezi. Lakini huyu alivyo kijana akaacha kufikiri juu ya watoto wa kwake kwenye familia ya kina Sanga, namna gani Sanga family kesho watakuwa kizazi kijacho na kingine na kingine. Akaanza kuwa watoto ili apate vyeo na madaraka. Nothing done. Are we together? Huyo ni Herode. Sasa ni kwenye familia na ni kanisani. Ana vyeo vizuri, bahati nzuri kwenye familia ni kichwa, kanisani kichwa. Na hii ngoma sijui imenyonya maziwa gani bwana. Na serikalini pia. Mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pigieni makofi yanayoeleweka ya shangwe, haleluya. Sasa dogo, kule bungeni jimbo lililokutuma ni jimbo gani?
Makete.
Jimbo la Makete. Tuone huruma. Sisi ni maskini, kule kuna wajane, kule kuna yatima, kuna maskini kama mimi, watu hawana mlo mmoja wa chakula.
Usifikiri juu ya next election, fikiri juu ya next generation. Mwanangu, ninakuhusia kama baba yako, ukitaka kudumu kwenye ulimwengu wa siasa, ondoa mawazo ya ujinga ya Herode ya kukili generation, lakini fikiri kuzalisha kizazi kijacho. Fikiri juu ya kizazi kijacho, utadumu kwenye siasa, utadumu kwenye siasa, utadumu kwenye management. Kwa nini? Uko full supportive, yani unakuwa supportive na familia ya kina Sanga, hata babu zako waliokufa wanajua kabisa wao walikufa wakiwa wanawaza juu ya next generation. You are so much blessed from the family. Una blessing za familia. Ukija kanisani utakuta wachungaji na maaskofu mpaka wamekufa wakiangalia next generation, kizazi kijacho. Ukija kwenye nchi waliokutuma kuwa mbunge, Mzee Karume na Nyerere waliwaza juu ya kizazi kijacho. Wewe ukisimama kinyume cha hizi nguvu zote, ukawa na I, me and myself, ukajikusanyia peke yako, uendi popote. Na kuambia kwenye hii madhabahu kwa taarifa yako, una mahali unaenda, hutaenda popote. Farao alifia kwenye bahari ya Shamu, Herode alikufa ovyo tu, mwingine aliuawa na Herode wa pili aliyemfuata, aliyetaka kuliua kanisa kwa ajili ya kutetea hiyo hiyo bila kuangalia next generation. Aliliwa na mchango, akaliwa na mchango minyoo, akafa akiwa anahutubia taifa, akiwa amevaa mavazi rasmi, akaanguka akafa. Hakuuawa na malaria, aliliwa na minyoo akafa. Kifo cha udhalili kwa mtu maarufu. Sasa nimekuambia na nimesema na wewe kama mwanangu ya kwamba fikiri sana, tumia brain yako kama mtoto, kama kijana wa Kiafrika, ungana na baba zako waliopita kufikiri juu ya next generation. Sema amina. Alafu mpigieni makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Mheshimiwa Sanga, ninakuombea Mungu akubariki. Nimekuona wewe ni kiongozi wa kanisa na ni kiongozi wa serikali pia, na ni kiongozi, ni mbunge. Uheshimu sana ile heshima ambayo Mungu amekupa kwenye maisha ya kwako. Usiangalie next position, angalia next generation. Umebarikiwa na kila kitu kitakuwa nyuma yako. Wangapi wanasema amina? Halafu angempigia Bwana makofi mengi. Haleluya. Na tunakuombea wewe na wengine watakaoelewa kwenye nchi hii ya kwamba sio next election, ni next generation. Wamebarikiwa kama wewe ulivyobarikiwa. Wako wapi watu wanaosema amina hapa? Haleluya. Viongozi wa kanisa, viongozi wa mataasisi, viongozi wa taasisi mbalimbali, viongozi wote ambao watasimama kuangalia kizazi kijacho, wamebarikiwa na madhabahu, na walio hai na waliokufa na wanaoishi na watakaozaliwa wataendelea kuwabariki. Hata watoto ambao hawajazaliwa wanashangilia kule waliko, wakijua kwamba kuna mtu aliwahi kufikiri. Nimekusimamisha kwenye hii madhabahu, sijawahi kuzaa mapooza. Nitakusimamisha tena hapa wakati mwingine, ukiwa una mawazo ya next generation, ukiwa na mawazo ya kizazi kijacho, uwe na hakika Mungu atakuinua sana. Nisikie makofi mengi na ya shangwe na ya vigelegele. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Huo ulikuwa ni mfano wa wazi ya kwamba hata vijana wadogo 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 kabisa ambao Mungu amewasaidia kuwa mameneja, kuwa watawala, kuwa viongozi, vijana wadogo wanaacha kuangalia next generation, wanaangalia next election, uchaguzi ujao, uteuzi ujao, position ya kuwa CEO. Yani mtu anawaza, ukiwa leader na ukawa unawaza juu ya kiti, the next position. Yani mimi niwe mchungaji hapa leo, mchungaji Kimaro, ninaacha kuwaza juu ya kujenga hapa Kijitonyama, ninaacha kuanza juu ya ibada za masifu ya asubuhi, ibada za jioni sijui. Ninaacha kuwaza watu walio na mateso, namna ya kuwaombea, namna ya kuwafikia. Ninaacha kuwaza maendeleo ya usharika huu. Halafu ninawaza lini nitakuwa mkuu wa jimbo, lini nitakuwa askofu, ni lini nitakuwa msaidizi. Sasa huo ni uenda wazimu, huo ni uchizi. Mimi ni mchungaji wa Kijitonyama kwa sasa na nitabaki kuwa mchungaji wa hapa kwa sasa. Akili yangu, mindset yangu, tazamo wangu, ninaangalia kizazi cha kesho.
Kuanzia mwakani tunategemea kuanza shule hapa, kizazi cha kesho, kizazi cha kesho, next generation. Sio kukaa na roho ya Herode na kuangalia kijana mwingine asije akahubiri hapa, sijui huyu asije akasimama akaimba nikashindwa kuonekana, sijui na huyu asije akaondoka, sijui na huyu asije akapita. Unajua, ukiwa unawaza juu ya next generation, huwezi kuwa chawa, huwezi kuwa chawa. Chawa wa next generation umemuona wewe? Kuna chawa wa next election, next position, chawa wa nafasi ijayo. Anamendea nafasi, utakuta ana poison huyu, ana poison huyu, ana poison, anatengeneza vitu vya poison. Lakini mtu anayewaza kizazi kijacho, akiamka asubuhi ni kizazi kijacho, kazi mwanzo mwisho. Kwa hiyo Mungu wa neema awajalie ninyi mnaosikia injili hii kwa madhehebu yote hii, wala haina Wakristo wala haina wa madhehebu gani, wote kabisa, madhehebu yote, dini zote. Nazungumza jambo la kibinadamu. Hili ni jambo la kiutu, sio la dini, jambo la kiutu. Kizazi kijacho ni jambo la kiutu. Wabudha kizazi kijacho, Wahindu kizazi kijacho, Waislamu kizazi kijacho, sijui wapagani kizazi kijacho, Wakristo kizazi kijacho. Kizazi kijacho. Sio Herode anaua kizazi kijacho kwa sababu ya kiti, position, nafasi. Mungu atupe neema. Kuna watu huko makazini wamepigika. Kuna watu wanachafuliwa CV zao, na watu wanafanyiwa fitina. Kuna fujo zinafanyika kwenye taasisi za ajabu. Kwa nini? Wanahangaika na nafasi ijayo, uteuzi ujao, nionekane na mimi nionekane. Ukitaka kuonekana, rudi kwa mzee Karume, rudi kwa mzee Nyerere, uone falsafa yao, utaonekana tu. Ukitaka kuonekana, rudi kwa viongozi waliotangulia, utaonekana tu. Rudi hata kwa viongozi babu zako waliangalia kizazi kijacho. Mwisho, yeyote anayeangalia kizazi kijacho, uwe na hakika ardhi ya nyumbani kwenu kuliko zikwa kitovu chako itakupigania. Kwa nini? Hata baba zako waliolala wameungana na wewe na wanakusapoti kwenye kizazi kijacho. Uwe na hakika mtu anayeangalia kizazi kijacho, madhabahu itamsapoti. Kwa nini? Makuhani wenye heshima, wapakwa mafuta wa Mungu, waliosimama kwenye madhabahu za Afrika waliangalia kizazi kijacho. Nimewataja wachache kwa majina yao. Uwe na hakika madhabahu itakutetea. Huna haja ya kwenda kwa mganga wa kienyeji, huna haja ya kuwa chawa, madhabahu itakutetea. Ukiangalia kizazi kijacho, uwe na hakika mafounders, ardhi ya Afrika iliyopokea damu, jasho, uchovu na miili ya mafounders niliyowatamka hapa, ardhi ya Afrika itakutetea, kwa maana umeangalia kizazi kijacho. Ole wako uwe kiongozi yoyote ambaye unaangalia next election, uchaguzi ujao, na hutaki kizazi kijacho. Familia yako kwenye vitovu walikozikwa baba zako na familia yako, umepingwa na familia, huna mahali unaenda, huna mahali unaenda. Kanisa na madhabahu iliyoangalia vizazi vijavyo, wewe ukasimama kinyume, ukawa na I, me and myself, uwe na hakika madhabahu itakupinga, hauna mahali unaenda. Na mwisho, usipoangalia kizazi kijacho na ukaangalia uchaguzi ujao tu na nafasi ijayo na uteuzi ujao, next position, viongozi wa nchi hii waliolala na walioko hai, sio nchi hii, Afrika na ardhi ya Afrika iliyopokea machozi ya ukombozi wa Afrika, iliyopokea damu ya ukombozi wa Afrika, ardhi ya Afrika itakupinga, hakuna mahali unaenda. Heri wale ambao hawatatembea na roho ya Herode na hila ya utawala ya kuua kizazi kijacho. Heri wale Watakaofikiri juu ya kizazi kijacho na kukitakia heri kizazi kijacho, na wabarikiwe hivyo watu hao hata milele na milele. Washindi waseme amina. Wampigie Jehova vigelegele vya shangwe. Naomba usimame mahali uliposimama. Simama, nataka niombe kwa ajili yako katika Christmas ya mwaka huu na maadhimisho haya ya baraka. Nataka niombe kwa ajili yako. Inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako walioko hapa. Ninaomba uwafunike na damu yako ya thamani. Ninaomba uwabariki, e Bwana, uso wako uende pamoja nao. Washike na mkono wako ulio hodari. Ninaomba uwabadilishe watoto wako mioyo yao na nia zao. Chochote ambacho kimewahi kufanyika na kikajeruhi maisha ya watoto wako, hao walioko hapa na wale wanaoabudu nasi kwa njia ya television na wale wanaoabudu nasi kwa njia ya radio, mahali popote pale, e Bwana, ninaomba wabariki watoto wako, wageuze mioyo yao. Ninakataa roho ya Herode ya kufisha na kuua kizazi kijacho. Ninatabiri, e Bwana, roho ya ukombozi na uokovu na nuru ya ulimwengu ikapate kuwafunika watoto wako hawa. Washike na mkono wako ulio hodari na uliotukuka. Ibarikiwe siku hii ya leo, na libarikiwe kanisa lako, na wabarikiwe watoto wako. Ninamwombea kila mtu aliyevunjika moyo na kukata tamaa katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Baba, ninawaombea wale ambao wamejeruhika kwa namna moja au nyingine na majeraha kwenye jamii kwa sababu ya ugomvi wa nafasi zijazo, na mioyo yao ikaharibiwa, future yao ikaharibiwa. Ninamwombea kila mtu ukapate kumwonekania katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina. Wote na tuseme amen. Ukiwa umesimama, ninawaomba watu wachache tu, nataka kukuombea. Mungu ameniambia nikuombee. Mwenye maono kwa familia yako, kwa Tanzania, kwa Afrika na dunia. Una wazo na unasema ninawaza juu ya kizazi kijacho. Lakini pengine ulikuwa una mahangaiko ya kuhangaikia nafasi ijayo, lakini kwa mahubiri hayo unasema nataka kuangalia kizazi kijacho na Mungu anisamee. Inua tu mkono wako juu. Una kampuni unataka iende mpaka kizazi kijacho. Una mipango ambayo unatamani ifike kwenye kizazi kijacho. Inua mkono wako juu. Nataka kuomba kwa ajili ya maono ulionayo ya kivizazi na baraka ya kivizazi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninasimama kwenye madhabahu hii, ninawatangazia watoto wako baraka ya kivizazi ambao wamenyoosha mikono yao. Wengine ni viongozi, wengine wana huduma na karama na vipawa, wanatamani karama hizo ziwafikie vizazi vijavyo. Wengine ni wanasiasa, wanahitaji kufika kwenye vizazi vijavyo, wao na watoto wao na vitukuu, wakaone mambo makubwa katika maisha yao. Ninawaombea hawa ambao, Bwana, wana makampuni ya kifamilia, family project ambazo wangependa ziende kwenye vizazi vijavyo. Ninaomba ukapate kuwabariki na kuwatunza. Ninawafunika na damu yako ya thamani. Ninaombea family project zote kwa damu ya Yesu Kristo, damu inenayo mema ikinena mema kinyume cha mabaya yote. Ninawafunika na uwepo wako wa ajabu. Wabariki waingiapo, wabariki watokapo. Ninaomba e Bwana kwa ajili ya wazo la kibiashara la kudumu kwa vizazi, maono na ndoto ya kivizazi ambayo watoto wako wanayo, ninawaombea kila mmoja kwa jina lake, ukapate kumuonekania katika vizazi vijavyo. Nimemwombea kila mtu aliyeko hapa na huyo anayeabudu nasi kwa njia ya television, nimemfunika na damu yako ya thamani. Tubariki sasa na daima katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina. Wote na tuseme amen. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Bwana atayafuta machozi na hasara. Nina ombi la tatu na la mwisho. Kuna watu ambao wamejeruhikaga. Yaani umekutana vita vya position, ukafitiniwa kazini, yaani vita vya kuangalia nafasi ijayo. Umeguswa kwa maana nyingine umewahi kujeruhiwa na roho ya Herode. Kuna mambo ambayo yameuawaga kwenye maisha yako, yameuawa. Umefukuzwa kazi, au baba au mama hakuangalia kizazi kijacho, na kuna mambo ambayo yamekufa ndani yako. Mkono wa Herode uligusa maisha yako na vitu fulani Vikafa kwenye maisha yako. Come here. Wewe wakuja hapa, njoo hapa. Nataka nikuombee hapa. Mungu ameniambia wapo watu wengi ambao wamekutana na shida hiyo. Yaani wamefika mahali ambako wamekatishwa tamaa, vitu vingi ndani vinakufa. Wengine huko kazini, hata huko likizo, lakini una kesi umeiacha huko kazini ya fitina. Njoo hapa. Nataka kuomba kwa ajili yako. Wapo watu ambao wanaangalia next position na wamekujeruhi. Wengine mko hapa ni watoto, baba yako au mama amefukuzwa kazi kwa sababu ya mapambano huko kazini ya next position, next election. Huko wanaangalia juu ya uchaguzi ujao, juu ya wamefitiniana huko mpaka mtu amefukuzwa kazi, wengine wametengenezewa kesi, wengine wako mahakamani. Vita na kila ghasia ni kubwa. Na mimi nataka nikuombee. Nataka niombe kwa ajili yako. Mungu ameniambia nikuombee. Huo ni mkono wa Herode ulioua watoto. Dhuluma, mkono wa Herode ulioua watoto. Nataka nikuombee siku hii ya leo. Mungu akakuonekanie, Mungu akaionekanie familia yako. Na wale ambao wanapita kwenye kipindi kigumu cha namna hiyo, na wale ambao wanapitia kwenye makesi na fitina ofisini. Yaani tukisema juu ya fitina zilizoko ofisini, fitina, oh my God. Oh my God. Hata ninyi wote msingeenea hapa mbele, lakini acha hao wachache watu wakilishi, na mimi ni mmoja wao.